Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Of course hii ni moja kati ya update ambazo zilipita kidogo, lakini nikaona naweza nikaicover kutokana na watu wengi sana nadhani hawajapata hii habari kuhusiana na kitu ambacho kimetokea katika show ya Harmonize, kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimehappen hivi karibuni kati ya Diamond, Alikiba na Abdu Kiba kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz na Diamond kuonekana akiwa na party na Abdu Kiba wakiwa wanacheza wimbo wa Sumu ambao ni wa Alikiba na Marioo na nini. So vitu vilikuwa very messed up hapa karibuni, na kuna story nyingi tu ambazo ni epic, watu wengi sana walikuwa hawajazipata. So niko hapa kwa ajili ya kucover hizo story. Kwa mfano ni hii hapa ambayo imetokea kule. Hii ni show ambayo Harmonize ameifanya jijini Mwanza, na katika hii show bwana Harmonize naweza kusema kwamba amevunja rekodi kutokana na vitu ambavyo vimehappen. Ilikuwa ni bonge moja la show, vibe ilikuwa ni la hali ya juu. Umeona bwana, so vibe ilikuwa ni la hali ya juu huko Mwanza, watu walikuwa wana vibe kupitiliza baada ya Harmonize kuonekana kule Mwanza bwana akiwa anaimba, anaruka na nini. Ilikuwa ni bonge moja la show kusema ule ukweli wa Mungu. Kwa hiyo katika hii show sasa kuna kitu ambacho kimetokea, nadhani watu wengi sana labda walikuwa hawajajua. Nadhani watu wengi sana walikuwa labda hawajajua nini haswa kimetokea huko Mwanza katika show ya Konde Boy. Yeah, so ilikuwa ni bonge moja la show kama unavyosikia vibe the way ilivyokuwa, ilikuwa ni show fulani vya kiserikali, lakini still bado Harmonize aliweza kukiwasha na watu walienjoy sana kwa kitu ambacho walikishuhudia siku hiyo. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba ukiachana mambo ya mavibe.
Mwanza! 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 Peperusha kwa ajili ya Mama Samia. Peperusha! Peperusha uwanja! Hasira peperusha! Hasira peperusha kwa kwake. Peperusha, peperusha, peperusha! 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 Nikisema Samia unasema Suluhu. Samia! Samia!
Yeah, so hivyo ndivyo vibe ilivyokuwa. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba kitu ambacho kimemake headline zaidi kuhusiana na show hiyo ya Harmonize huko Mwanza ni suala la Harmonize bwana alitolewa stejini. Umeona bwana, yani Harmonize amepiga show huko Mwanza mpaka akazuiwa kutokana na the way ambavyo vibe ilikuwepo pale katika uwanja wa huu ulikuwa ni uwanja ambao ndo hii issue ilikuwa inatokea huko Mwanza, na Harmonize alizuiwa kutokana na kwamba vibe ilikuwa ni to the maximum, na ukizingatia kwamba ilikuwa ni show fulani hivi ya kiserikali, kwa hiyo kulikuwa kuna taratibu nyingine za kimkutano kwamba kulikuwa kunatakiwa kuna viongozi wahutubie na vitu vingine kama hivyo. Sasa ikafikia hatua kwamba mpaka viongozi wenyewe pia walikuwa wanataka wahutubie, lakini kutokana na watu walikuwa wana demand Harmonize aendelee kuperform. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo vuta nikuvute, mzozo hapa na pale, kwamba mashabiki na wananchi ambao walikuwa wamejitokeza walikuwa wanataka Harmonize aendelee kuperform, lakini kutokana na ratiba the way ambavyo ilivyo na inavyotakiwa iende ni kwamba Harmonize ilitakiwa ashuke stejini kwa ajili ya kupisha taratibu nyingine ziendelee. So ilibidi wamtoe hivyo hivyo Harmonize, ni kwamba Harmonize bwana amepigwa stop asiendelee kuperform kutokana na kwamba watu walikuwa wanataka aendelee kuperform zaidi na zaidi, lakini kulingana na ratiba ilikuwa imewatupa mkono. So hii ni moja kati ya update ambazo nadhani watu wengi sana zitakuwa imewapita, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuizungumzia, na kuna bonge moja la update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea siku hiyo, na kuna baadhi ya page zimekeep hiyo momentum, zimekuwa attention na hii issue ambayo imetokea, na hapa wamezungumza kuhusiana na hii show. Kwa mfano kuna page hapa wameelezea kwamba show ya msanii wa Bongo Flava Harmonize yavunja rekodi jijini Mwanza baada ya umati wa watu kumtaka msanii huyo aendelee kuperform kwani ni kipenzi chao. Unaona bwana? So wakaendelea kusema kwamba Harmonize alipigwa stop. Bwana Harmonize alipigwa stop asiendelee kwani baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa CCM walitakiwa kuongea. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yaani Harmonize ilibidi atolewe, yani astopishwe kwa sababu alikuwa na vibe la kuperform kutokana na vibe ambayo alikuwa na receive back kutoka kwa mashabiki. Harmonize alikuwa anaendelea kuperform na kuperform nyimbo tofauti tofauti kwa sababu jamaa ana hit song nyingi, kwa hiyo alikuwa ana perform pale continuously. Mwisho wa siku Ikabidi wamstopishe kwa sababu watu walikuwa hawachoki, enjoyment ilikuwa ni ya hali ya juu. Kwa hiyo Harmonize ikabidi wamstopishe kwanza kidogo ashuke stejini ili waweze kupata fursa viongozi ambao ndo ilikuwa ndo main source au ndo main sababu ya hili tukio kuwepo pale. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kuna peji tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue kama nilivyokuambia hapo awali, lakini nataka nisome pia baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kama nilivyosema kwamba kwa mfano kuna hii page hapa imesema kwamba show ya msanii wa Bongo Flava Harmonize yavunja rekodi jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba baada ya umati wa watu kumtaka msanii huyo aendelee kuperform kwa kuwa ni kipenzi chao. Umeona, Harmonize alipigwa stop na mwendeshaji wa shughuli hiyo ili asiendelee kuperform, kwani baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi walitakiwa kuongea. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ni kwamba Konde bwana alipigwa stop, japokuwa watu walikuwa wanataka aendelee kuperform, lakini ndio hivyo alipigwa stop kutokana na kwamba walitakiwa, kulikuwa kuna viongozi wa chama walitakiwa kuzungumza. Lakini pia vile vile hapa kuna comment hapa za wadau mbalimbali zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba yani muda ndo huu sasa wa Harmonize kuendelea kuwakimbiza, lakini kuna mtu anasema bwana, hey, huu umati kweli ulikuwa ni watu wengi, Harmonize anafanya vizuri sana. Lakini kwa jamaa mwingine anasema bwana, huo ndo ukweli halisi kabisa kwamba watu wanaokwendaga katika show, katika hii mikutano waga wanaenda kuangalia wa perform, wanaenda kuangalia wasanii wanao perform na sio mkutano wenyewe. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, hawa hawajaenda kuangalia mkutano, walienda kwa ajili ya Harmonize. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Harmonize akupe Mungu akupe maisha marefu kama mziki unaojua kweli kweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile kitu ambacho naweza kusema ni kwamba kuna peji tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano kuna page hapo amekuja ameandika kwamba kiboko ya Diamond imemuona, yani Alikiba na Diamond wanajua kabisa kwamba huyu jamaa anawanyima usingizi. Okay, kuna page nyingine hapa pia wameposti the same thing, wameandika kwamba bwana, current situation huko Mwanza, Harmonize ameperform jijini Mwanza, mpeni maua yake, kijana amefanya poa sana kuwarusha wana Mwanza wote hapo uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia vile vile page ya Konde Gang wenyewe pia wamepost na kwamba thank you Mwanza, Konde Boy Harmonize performed live at CCM Kirumba. Unaona bwana eh? So kwa mtu mwingine anasema bwana, kuna comment hapa pia zimejitokeza kwa mtu anasema the king in Tanzania, Kenya, we love you, you are the god. Yani kwamba huyu ni Mkenya ameandika kwamba huyu ndo mfalme hapa Tanzania na Kenya wanamkubali kwamba yeye ndo god. God maana ni greatest of all time, yani bora wa muda wote. Unaona eh? Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, wakati walioshindwa mziki wakizalilishana, Konde anapiga kazi. Wabongo maneno yao wanakuambia kwamba wakati walioshindwa mziki wakidhalilishana mitandaoni, huku Konde anapiga kazi. Of course Konde hapa analipwa nadhani, na hii ni moja kati ya kazi yake, lakini huku walioshindwa mziki wanazungumzia labda Diamond na Alikiba kwamba wameshindwa mziki, kazi yao ni kudhalilishana mitandaoni, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Diamond ameanza kumzungumzia mpaka Amina ambaye ni baby mama wa Alikiba. So kama vile vitu vimezidi mipaka hivi, na ndio udhalilishaji wenyewe. Sasa unazungumziaje mke wa mtu na vitu vingine kama hivyo nini? So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini pia vile vile kuna jamaa mwingine anasema bwana wale okay, kwamba sasa bwana Konde Boy ameona Insta story ya Chibu, watu wamemuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, kwa wale wanao okay, wamekuja kujitangaza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana katika page tofauti tofauti huko mitandaoni siku hii ya leo. Watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao baada ya Harmonize kufanya show kali huko Mwanza mpaka akabidi azuiwe kwamba stop kwa sababu watu walikuwa wanataka aendelee kuperform. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo tukio, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.